Niaje niaje, Game na Ngoma hapa back with another episode. Niko na the Mbogi Ndakas kama kawaida. Tunatoka kutoka ni Intercontinental. Tunaanzia kule South America. Tunaingia huku sijui ni wapi watu wako na map.
Kwani
Si huko ni America bado. Si huko ni South America bado.
Tukiingia whatever bro, gotea Mbogi
Club America.
Club Atletico inaitwa
wewe.
Atletico Mineiro.
Atletico Mineira. Na nashinda nikikwambia ni Mineira si Mineiro.
I make difference O na A O R.
Ziko kwa the same jina.
Ni aje mambo za masiku za madia za maya za mawix, najua mko fiti, mko fine, mko gangari, mko ria katafa bumsha kalakara. Mimi jina ni ile ile Mukefe no is neighbor in container ama sasa nitakwenu ni kama na switi yangu safi na jezi yangu mwa. Ukiingia pale kwa merchandise Game na Ngoma utapata mali yako safi. DM tukuuzie vitu.
Yeah.
Capride, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, The Royal Stars, Mama All Stars, Blitz, Chapel, Game na Ngoma FC, Spanas, all day.
Augeuze.
Bana siku zogo.
Oh, amaliza.
Sasa wewe ni uko kwenye position ya kuhate.
Ulikuwa unasinzia ukimuwaza. Oh! Si huyo msee amesinzia akijiintroduce.
Geuza hiki kitu paki yako wewe.
Tupige show.
Ati alikuwa anavaa leo tuko na Raveless.
Anasinzia akikuwaza.
Msanii.
Pang pang pang. Man God bana in the house. Oh, sijavaa ile Inter Miami, but mnajua kwenye tuko. Tuko huko.
Huyo jamaa hizi hata alai.
Mwa. Mwa.
Inaitwa Al
Hata sasa juu tuko
Tupige hii kitu.
Ahly si Al Ahly.
Sijali.
Pole.
Kuna timu inaitwa Al Ain na iko Club World Cup. Leo by the way.
Mimi nimesema Al Ahly.
Tutakuwa na wewe.
Haili.
Pole, alhamdulillah.
Sijali mzee.
Haya. So, tunafanya leo in fact kuna competition mpya.
We all know the loser already, so.
Ni tunajua ni nani hatashinda.
Yeah.
So far tunajua nani hatashinda. But Club World Cup ili kick off. Ili kick off kule hivyo upande wa
Unajichekelea, acha kujichekelea. Kwani uko chini aje?
Jamaa hajaishinda.
United States of America. Eh?
Jamaa ushinda tu njaa na tap to it.
Acha na manze wewe ni hater.
Bro. Umzee anataka nini hata by the way.
Cheki. Niko njana inafanya tap to it. Wewe unakulaga wifi.
Umzee anataka kitanza ndivi.
Umse.
Tukimbize moja watu wachangamke, mkuwe serious bana.
Kitanzania.
Ama tuendelee alafu kikuje.
Kitanzania hivi kitachambuliwa, but tulikuwa na tumeanzia Club World Cup. Na imeanzia for me on a very iko na mixed.
Low, ni low si hata.
Mi kwangu ni mixed.
Hayuko anywhere.
Juu kuna timu moja ilipigwa 10, kuna ingine ilipigwa 4, na kuna timu zingine mbili zilishindwa kufungana.
Like team haijui ball. Team inajua ball.
Na moja yenye well watu wengi hawajali, but either way ni soka na tuko hapa, we are here for it.
You are here to soak.
Club World Cup. First of all, tuanzie na ati participation. Watu wengi hawajui kuhusu participation yake, na ndio maana tunasema timu kama Inter Miami ilibebwa kukua hapo juu ya views, ndio watu waone Messi.
Ndio watu wa watch.
Ni juu Gota ko huko. Si ati ni juu watu. Gota ko huko bana. And then iko USA.
So
So, USA kuna
Na Gota ko USA. So lazima timu ingeenda ndo tu watch.
Zi, lazima wangeiweka ndio watu waende.
unajua it's so funny.
Ndo watu wa watch. Ndo watu wa watch.
Watu hawakuwa wanajali.
So funny. Hata ilibidi game Inter Miami ni nimepunguzwa watu.
Tiko.
Si ndo juu hizo game.
Ndio watu waende juu watu hawanunui.
Bro, hebu angalia game ya Bayern.
Buy one get four free.
Tuliwatch game ya Bayern ilikuwa na mafans. Hizi game zingine zilikuwa na mafans. Game ya Atletico yenyewe ilikuwa na mafans.
Ni juu by the way hiyo competition yote iko money motivated.
Bro.
Juu why in the first place why America? Juu si tunajua soka si sport kubwa huko.
Na the same country ndio mnapatia World Cup.
Ndo maana grao hazijai. Although jana nilisikia 40,000 fans walikuwa hiyo game ya
Like basic line wase wataenda
Ya Bayern.
Atleti ikipigwa.
kuwatch juu tunataka kuexperience this, tunataka tu kuexperience but on a wider range.
Ndio maana walikuwa wajaribu kutafutia Roro katibu. Sawa.
Juu but sikudanganyi. Si unaona ile ya wale mpaka wakacut off price, wakacut price ya Tiko ndo wase wabai waende game. Ingekuwa ni Ronaldo bro, hakuna kitu kaa hiyo ingefanywa. Wangeweka the same price na wase wangejaa huko.
Unajaribu kusema aje?
If you know, you know.
Hakuna.
Eh?
Wase wangeenda enda huko.
Bro, Messi ni popular because of football ni popular. Messi ni popular because of football. But bro, football is popular because of Ronaldo.
Popular.
Popular Because of Cristiano.
Because of Ronaldo.
Tupande aenda huko, tupanishe ile Kiswahili ama useme saa hapa tu Ronaldo.
Football ni popular juu ya Ronaldo.
Enda huko.
Messi ni popular juu ya football.
Enda huko.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Hiyo
Aya.
Hiyo ni yenyu.
hatuwezani. But participation, one of the ways yenye participation ilikuwa ina happen ni every continental champion alikuwa anapata. Kama ulishinda CAF Champions League, kama ulishinda Copa Libertadores huko, ulishinda UEFA,
Asian.
Sudamericana.
na ni kutoka 2021 hadi 2025. So kama ulishinda within hiyo period, hiyo mbogi ilikuwa inarushwa ndani.
Asubuhi.
Alafu pia tulikuwa na Major League Soccer Inter Miami walipata hiyo chance kama representatives wa the host nation.
But they are not the host. Ni the country ndo host.
Na sinasema
Well, kuna
Si Inter Miami.
wamesema nation. Si wamesema
Azi.
but si tuko na
nation.
Kuna kitu sielewi.
It's so funny juu kuna timu ingine ya MLS ili have kucheza playoff.
Ndio wa qualify.
Ikatoa timu ya Brazil.
LAFC. Ni juu participation ya hiyo team ya Brazil. Hiyo Brazil ilikuwa na issue ya ownership. Venye tu Crystal Palace iko na shida sahi.
Oh, ni ile timu ya kina
Juu
Yes, I.
James Rodriguez.
owners wa Crystal Palace wana own.
Okay. Si hizo timu zilicheza,
So kuna owners wa hiyo team wako na team nyingine yenye club World Cup.
Wako na shares yenye
pana, hizo timu zilicheza playoff, hii ikapiga hii. Ndio hii ika qualify.
Yep.
Si ndio hii LAFC?
Si ownership. Ownership inamaanisha timu ingetolewa tu, haikutolewa.
Mapema ni mapema.
But zilicheza playoff ni kama wacheza game, tupate mshindi acheze hii tournament.
Nasema slot.
Na already washapea Inter Miami slot.
Yeah.
Inter Miami si host. Hiyo ndio kitu sijui wasee hawaelewi. Hao wamekuja tu mlango ya nyuma yenye Manchester walikuwa wajaribu kupiti ndio waende Europa.
Kwani ni timu moja tu ya USA inacheza huko? Si kuna LA?
Si timu moja, but Inter Miami ilipewa direct pass, chukua ingia.
Si ndio?
Hiyo naye ni pass.
Mbona hizi zingine unajua hizi zingine ziko hapo juu zilishinda Continental Trophy.
Si ndio?
Seattle Sounders ziko hapo rightfully.
Juu ilishinda.
Rightfully. LAFC ilipiga hiyo team rightfully.
Yeah.
Auckland ni ya huko Australia iko hapo rightfully bro. Inter Miami ilipewa through pass. Na ndio maana
Inter Miami ni through pass. Itapigwa game zote.
the whole world can see hiyo team hakuna kitu inaweza do.
That team will win nothing.
Hakuna.
Hawatafunga bao hata moja.
Hata walikaa team yenye ilikuwa ina lose on the night than bro, hiyo ni Al Ahly inawakimbiza hivyo.
Sawa.
Walicheza na Al Ahly Cairo.
An African club.
Ingekuwa ni sisi basi nini Gor Mahia tunaweza fanyia waka Inter Miami aje.
Gor Mahia ikicheza na Inter Miami tunaweza
Usikii walai.
Ama police.
joke. Ama tupe police.
Ama police bro.
Usikii aka timu za Kajobo ine.
Shabana.
Sasa mtapatana na
Hapana, tutume hata Ghetto Sportivo huko.
Ujinga. Inter Miami yuko. Na hiyo ili like hadi kuna mzee sijui ni Ronaldo ule Ronaldo Imbo wa Brazil.
Ama Kahawa Pride. Ama tutume Gas.
Yeye alikuwa anasema kwa kitu nimepatana nayo ati it's proven Inter Miami kuna player hata hawezi kupigia pass, hajui basics za ball. Like hata pass hawezi kupigia pass.
Inter Miami is a very poor team by the way.
Si hadi goalkeeper wao ni anafanya kazi veterinary.
Na si hiyo tu.
Si jokes, by this not a joke.
Ni I think ni MLS as a whole.
Alipewa man of the match.
Na ndio maana hizo teams hupigwa zikipatana na teams za South America na za Mexico.
Huyo kipa alipewa man of the match. Ni wa veterinary huko.
But si ni juu amezoea kushikashika vitu, yani anashika wanyama, anashika sindano, anashika, so like yeah, sawa.
Ameshika shindano.
Akashika ball.
Haya, 32 teams zina participate. 32 teams zina participate Club World Cup.
Kamse kaita kale kamse ukitaja
Kaita Miami, ukitaja Messi anaboekanga.
mkimaliza mtaniambia.
hii kampuni ya ukitaja Lewis Kelly, ukitaja Saka, ukitaja Robertson, ukitaja TA, ukitaja Messi, ukitaja Salah, hawaongeangi.
Ukitaja Salah wanachemkanga. But anyway.
Okay, shida ni na mimi.
Si wewe hiyo kampuni.
Mimi ni umse.
Eh.
Aki labda nikuwa nyongo.
Haya, tulikuwa na kick off. Tulikuwa na 32 teams divided in 8 groups, 4 teams each.
Aha.
Group A tunaweza predict tu nani anatoka hizi team. Already group A, group B na C kumekuwa na match day 1 zimechezwa na match day 1 inaendelea. Tulikuwa na group A iko na Palmeiras, Porto, Al Ahly na Inter Miami. Tuko na group B ya PSG, Atletico Madrid, Botafogo na Seattle Sounders. Tuko na group C iko na Bayern Munich, Auckland City, Boca Juniors na Benfica kutoka Europe. Alafu group D tuko na Flamengo wa kule hivyo chini South America, ES Tunis wa Afrika, Chelsea na LAFC. Group E iko na River Plate, Urawa Red Diamonds wanatoka kule Ujapani, Monterrey, Inter Milan.
Sikia Chelsea kubebwa.
Alafu tuko na group F ya Fluminense, Borussia Dortmund, Ulsan HDFC, Mamelodi Sundowns. Group G iko na City, Wydad Casablanca, Al Ain ambao ndo washindi wa inaitangwa aje, Asian Champions League na Juventus.
AFC.
Alafu tuko na group H yenye inamalizia ni Real Madrid, Al Hilal ya kule hivyo Uarabuni, Pachuca na FC Salzburg.
Pachuca ama Pachua.
The C is silent. Ni Pachuca.
Kwanza tunafaa tuombe Taremi.
Ni Pachuca.
Juu haizi travel.
Teremi.
Ka.
Mediterranean.
Kwa nini?
Haizi travel. Juu Iran, unajua mambo ya Iran na nini. So Iran wamefunga border, hakuna kufly.
Alikuwa huko already.
Alikuwa ameenda Iran.
Manze, by the way ni unfortunate ati kuna kaka kidogo tu hivi mtu anaamua kubomb jirani.
Si ni the same way tu na venye huku tunakaa kanga hivi mtu asikia kupita na bibi ya mtu. Si amebom kwa hiyo boma.
Moving on swiftly.
Si amebom boma.
Tulikuwa na match.
Ngoja, ngoja.
Z.
Please no. Tungekupea hii maji lakini
Hiyo switi imeharibu kila kitu leo.
manze hatutakuwa tunaruhusu sweet set.
By the way.
No sweets on set.
Wewe unafaa pilipili ndo uwake.
Utatusumbua. Match day one tulikuwa na very watu walikuwa wanapigisha machuma, lakini tulianza on a very bland note.
Boring.
Inter Miami ambao ndo wanasemekana wana represent host nation wakapatana na Al Ahly Cairo kutoka Afrika, game inaisha 0-0. Alafu tulikuwa na Bayern Munich obviously wakifunza kina Mankam, alikuwa anaitwa Mankam na yo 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 yo, wanapigwa 10
Man come na yo. Na yo. Na boy.
Afala.
10-0.
Ni 10 almost 1.
10-0.
Almost.
10-0.
Alafu PSG wakagaragaza kale katimu bao 2 wakiwa 11 na bao 2 wakiwa 10 Atleti.
No, Atletico manze. Atletico ilishuhangia.
Alafu Palmeiras walicheza na Porto, game inaisha 0-0. Alafu Botafogo ambao ni wa South America wakapatana na Seattle Sounders, na nawaambia MLS iko chini. Seattle Sounders pia ikapigwa 2-1.
Na ikapigwa free kick moja safi.
So far mnafikiria aje kuhusu hii tournament?
Cross.
Mimi na feel hizo games zikiwa slow.
Game maybe ziko slow juu ya weather. Game ziko na cooling break.
Juu kuna jua.
After sijui dakika ngapi wanapiga cooling break.
Kila 30 30.
Alafu pia time ya hizo game.
Sasa si ni state bro. Hizo games za sisi tunaona zinachezwa saa 5 mchana.
Okay, I'm so happy juu hiyo trophy itaichezwa tena huko.
Hata isiwahi. In fact inachezwa after every 4 years kama World Cup.
Haitawahi chezwa tena huko. Haitawahi chezwa tena huko.
So swali yangu ni if inachezwa after every 4 years kama World Cup, so what happens to the World Cup?
World Cup inaendelea
Okay, unajua imekuja one year earlier.
After. Oh.
So inamaanisha hii after hii World Cup ndio tufikie Club World Cup, si itakuwa mwaka ingine mbele ndio tucheze World Cup.
after money earlier.
So itakuanga inachezwa Club World Cup alafu World Cup.
Ya hiyo mwaka ingine World Cup.
Maplayer wana beat guy, maplayer wana beat.
This World Cup next year.
We as prayer.
Mi hata nikifikiria tu inanibo. Juu unajua La Liga inaanza sijui August what, hii kitu inaisha July 16. Kwa hivyo Madrid zote mbili zikaweza fika finali. Zitakuwa na less than 3 weeks za kurecover
Na
And then ligi
na
mwanze ligi.
ianze.
mwanzie ligi.
Wow.
Sasa sisi zenye wenye hatuchezi.
Na mimi nafikiria
That's why kuna signings mara mbili. Si bado?
Hao wenye wachezi wa Florian Wirtz mwenye wanchwani.
Kama
bado
Okay, unajua
uko na do itabidi usaini.
But hiyo window yao ilifungwa.
you guys, kama mja
Si watafungua mara mbili.
inafungwa ifunguliwe.
Inafungwa tena inafunguliwa.
notice transfer Wirtz haijafika hata 120 million.
Sisi hatujali. Sisi hawezi tusikiza.
Sawa.
Na we will be here for every mispass, loss, everything atafanya, tutakuwa hapa tukimcriticize.
Every lose. Hapa.
Because at one point Pogba alipiga assist 4 ikasemekana 100 million player should do the same. Na 150 anafaa afanye nini ndugu zanguni? Tutakuwa hapa. Huyo.
Okay.
Huyu jamaa hata asiwahi challenge ball juu ashindwe.
Hey. Huyo.
Hata asiwahi chengwa.
Tell me
Tell me why.
a better player in his position.
Ain't nothing but a weed, weed.
In his position sahi.
Wapi? EPL.
Z worldwide.
Best.
A better position in this position sahi.
Anacheza position gani?
10.
Ai bana.
Central attacking midfielder.
Yeah.
So what is your point?
10.
Me personally,
Tell me, nataka kujua, tell me a better player than him kwa hiyo position for now.
mi sidhani there is any 22 ako 20?
22.
There is no 22-year old ako worth 130 million. No 22-year old player ako hiyo pesa.
Football will change.
Imechange nini?
Ikachange wapi?
We will be here.
Na kwanza amekuja club gani?
Na sikudanganyi,
Imechange nini?
Amekuja club gani?
huyo asiwahi fanya makosa kwa maisha yake. Asiwahi.
The good thing ni,
Kitu itamkula ni media. Na unajua hii ni media ya England bro.
sikiza, the good thing about us, sisi tumeleta Wirtz, si afunge.
Media ni hii kitu macho kwa macho.
Afanya nini?
Bro, he's not a striker.
Wanchwani.
We don't care.
But si unatuambia tukwambia the
Afanya nini?
We just brought in creativity in the
better.
Better akuwe na 20 assists kila season.
team.
Hata si kila by January
Bro, na striker wake ni Nunes.
Nunez hayuko msee. Tunauza Nunez Atletico.
Mnabai.
Jota.
Mshambai.
Wewe si ulisema mnacheza false nine?
Mshambai.
Yeah, ndio ni Vats false nine.
Mnamchezesha false nine?
Eh.
Ah.
So false nine
Okay, Firmino alikuwa na
Oh, so si
Hafai kufunga.
du.
ni creative.
False nine wenu hafai kufunga.
Firmino alikuwa na du.
False nine wenu hafai kufunga, si ndio?
Firmino alisainiwa kama striker.
Zi.
Ni creative.
Firmino akitoka Hoffenheim alikuwa winga.
Ni ati alikuwa anatumiwa ni venye haijalishi.
Eh, wewe
Haijalishi.
Okay, me I'm happy juu we are just he'll be just creative.
utajua we
Simple.
Creative na force 9.
He better.
Bro, Firmino alikuwa anacheza formation gani?
Better akuwe creative.
oya. Tutakuwa hapa na hiyo vitu wenu. Hiyo wanchwani.
Askote
Kila kitu tutakuwa tunaweka price tag wanchwani.
Na ndo na show huo mzee ni creative na ujue kidogo kidogo karibu kuingilia Osimhen. So don't worry.
Ekeleeni, we will be here.
Mimi hata nataka muende huyo.
Nyinyi chukueni hadi Zidane.
Chukueni.
But tuko na representatives wa Africa.
Aha.
Na tuko na Mamelodi Sundowns kutoka, tuko na both sides. Tunatoka Cairo, Cape Town.
Ese.
Very fast.
Asubuhi.
So tuko na Mamelodi Sundowns ambao ndo over a certain period wamekuwa the best team in Africa. Na Al Ahly Cairo obviously, na tuko na Wydad Casablanca pia kutoka Morocco.
Kwanza hao ndo wababe.
Na kuna Tunisia huko.
Na Esperance Tunis.
Sisi kama Waafrika tunaona kama what are the odds?
Kuna uhai.
Ama how far do you think African teams zitafika Club World Cup?
Timu naona inaweza jaribu ni hii ya Egypt.
Nani, Al Ahly?
Mimi timu naona inajaribu ni Ita Mamelodi. Because hata wausain ma player from Brazil.
Mamelodi. Hadi Brazil.
Hiyo tu at least.
Wako na kawinga kingine.
Al Ahly ni deadly juu inachezanga against
Imezoea kucheza na big clubs, imezoea hizi big clubs.
Alafu I think pia unajua North Africa inakuwa na influence sana ya European football.
imezoea ndio, but
So usain hata maplayer wa Europe.
wa Europe
Na pia wa player wa Arabu ama kutoka Europe wakiingia kwa Waarabu pia Afrika wanaweza kucheza.
anakuja hapa.
Kuna hapo ka
But tutakuwa hapa tuone. But maybe team maybe huwezi na Wydad. Ah, Wydad nayo hiyo nayo kama unaijua hiyo team ni deadly.
nasema Wydad. Esperance Tunis iko.
I even hope ma fans wa Morocco waliweza kuenda hiyo game. Ndio wapige display moja. Unajua kwanza huko si hata ni siku inakuwa imekubalishwa I mean, Pyros, kuwasha Pyros na ultra groups.
Nini? Sidhani watakatazwa. MLS huko.
Nitakwambia for free if hawa mafans wa Wydad walienda watch game ya Wydad.
Kuna final ya AFC ilikuwa Wydad na Esperance. Man.
Kulikuwa maajabu.
Hai.
Watch two games za Wydad.
Mimi
Bro, hii side moja ni red, ingine ni blue.
Bas. Na ni stadi mzima.
God.
Red na blue stadi mzima.
unaona kana naye ataenda sana. Mi niko nyuma ya Mamelodi siku zote.
Al Ahly.
Al Ahly, mimi niko Al Ahly.
Al Ahly kweli? Hamuoni kama Wydad na
Mko Egypt si tuko haya, mko Cairo si tuko Cape Town.
Okay, unajua kwa nini nasema hivyo?
Cairo tuko Cape Town.
Tukiangalia kwa group zenye hizo timu ziko. At least kwa hii group ya kina Porto na
Group za timu za Africa tuko na Group A. Palmeiras, Porto, Al Ahly, Inter Miami. By the way, hiyo group si ngumu hivyo. Wanatoshana. Except Porto hapo ndo inaweza kuwa shida.
Porto gani?
Inter Miami imeenda. Tunaweza agree to Inter Miami hii group.
Nyi shindeni mkiwrite off Inter Miami ya kale kamsee.
Inter Miami haita
Mimi Miami inaenda.
Shindeni
Inter Miami haita.
Okay,
mkiwrite off Inter Miami.
Hapo Al Ahly ndo Al Ahly inakaa kunini.
acha nikwambie kitu moja. Inter Miami itapigwa na Porto. Sure bet.
Bro, game inaendaga 0-0.
Hata Palmeiras watawapiga.
Hakuna 0-0 inaenda hapo.
Na mnaenda mapena msi wenyu anauza na
We will be here.
FC Porto itapiga Inter Miami.
mnatoka.
Al Ahly wako group A na Palmeiras, Porto na Inter Miami. Alafu the other African team tuko na Esperance Tunis wako group D na Flamengo, Chelsea na LAFC. Hayo uko ni kuheavy.
Hapo kuna
Au katimu kanakaa kukaza hizo timu.
Unaona hiyo group
Flamengo na Chelsea ni kali.
akaezi.
Chelsea.
kawezi kaza Chelsea na kawezi kaza Flamengo.
Maybe na ujue sasa LAFC si Inter Miami.
Maybe Flamengo.
Unajua Flamengo ni club inapiganga na timu
Maybe Flamengo.
LFC si ni ile akina LAFC si ni ile akina wera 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 wera.
za Premier League.
If you are old enough, if wewe ni football fan unajua hiyo.
Kaina reusa kwa huko.
Kwa Galaxy.
Oh, ya kwa ile Galaxy.
Kwa Galaxy.
Kwa side other.
Kwa ile side yenye inapigangwa. But Flamengo ni nzuri. Haya. Other African team tuko na Mamelodi Sundowns. Wako na group na Fluminense, Borussia Dortmund na Ulsan HDFC.
Maybe wapige
Hapo kameenda home. Maybe wapiga kenye umetaja kamwisho.
Ulsan.
Fluminense bro. Fluminense
Fluminense wako sawa.
Fluminense ni heavy. Unakumbuka ikipigia Man City ile
Borussia the same.
Asubuhi.
finali?
Wakibreak hiyo attack yao
Si ndio? Akina Felipe Melo.
Kina Melo. Haya, tuko na Wydad. Wydad nao wako na Man City, Juve na Al Ain.
Muona
watapiga Juve.
Juve wanaweza piga.
nani?
Wanaweza piga.
Wydad.
Nani?
Wydad itapiga Juve na ipige yako Al Ain.
Ako kana ako
Wallahi Wydad, wallahi hiyo Hiyo group ndo tu Wydad inakaa kutoboa.
Katadro na Juve.
Al Ain ni kali.
Cheki.
Al Ain
Al Ain si ndio ilichukua Champions League. Asian Champions League.
ya Asia. Tutakuwa na nyinyi hapa.
Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi.
Al Ain ni kali.
Tunataka tu predict hiyo group. Sawa?
Ya Al Ain.
Yeah.
Hiyo ndo group of death.
Man City, Juventus.
Bro, Man City, Wydad.
Wewe umesema
Man City, Juventus.
Na wewe?
Man City Juve bro.
Haya. Mimi ndo nini?
Wewe ndio hiyo timu yako.
Man City, Wydad. Sikudanganyi. Sikudanganyi. Na Juve itapigwa juu Juve watakuja kudharau Wydad.
Group hatari ni ya gani hapa?
Chai ni how much?
Chai yako.
Sio timu yako isiposhinda
Unapikaga chai.
Group gani ngumu?
unatubesha.
Wewe uko na hoteli?
Group gani ngumu? Group of death.
Si ni hiyo? Kuna
Group of death.
Ndio.
group ingine.
Haya, tusomee nini ya Mamelodi.
Kuna ingine.
Mamelodi wako wapi?
Melody tumesema.
Mamelodi si nimewatajia Fluminense, Borussia na Ulsan.
Ah.
Hiyo ndio group of death ya Juve.
Hiyo ndo kidogo, hiyo ndo inakaa.
Kwa umbali tu.
Hakuna group ingine ngumu.
Timu mingi hazijawekwa vitu mzito mzito. But mi naomba hata timu za South America ziende huko juu juu. Juu niliona mafans wa Boca huko wamejaa.
Ai, wanawakanga moto.
Wamejaa.
Like hata essence ni team iko na fan base isitolewe.
Isitolewe. Timu iko na mafans.
Hivyo wanataka hii kitu iendelee kuochiwa.
Okay, sasa unajua hawa hawana choice, ni club inafaa icheze football tu.
Boca ishikilie. Na itacheza. Boca ishikilie, kina Wydad washikilie. Wacha na hao Wafaransa.
River Plate iko?
River Plate.
Hizo timu ziko na fan base.
South America wako na River Plate, Fluminense, Boca Juniors, Botafogo, Palmeiras, especially kutoka Brazil.
Botafogo.
Brazil wamebeba.
Lakini timu za Europe tu ndo zitatubaki.
Most probably. Overall
Tutoke hapa.
Hiyo ndo kitu boring.
mnaona kama nani atachukua?
Overall.
Overall, finali nani anachukua?
Real Madrid.
Hapana.
Madrid haiwezi chukua.
Finali PSG Real.
Yeah. PSG kwa umbali.
My friend.
Si sahi.
Sioni kama PSG inaweza pigwa na timu yote hapa. Si feel kama kuna timu inaweza, sioni kama kuna timu inaweza piga PSG kwa kitu.
PSG they are playing football.
Haya.
Na mimi naipea 100 kwa 100.
But trust me,
PSG.
PSG.
PSG za Real itapigwa. Finali.
Sioni. Sidhani.
City.
City.
Bro, City. Na mimi nimesimama na City kutoka sai mpaka mwisho.
Usirate off hiyo team.
City iko poa but sidhani.
City. City.
I think watakuwa na watu watakuwa na
City is a team, City is a team to watch.
City haitashinda juu iko na msaliti.
Nani? Cheki.
Pep Lijnders.
So alisaliti nani?
Huyu mzee ametusaliti man. Huyu mzee alisema hivi. Imagine alisema hivi, sikiza. Ati after Jurgen hatawahi kuwa backup ya mtu mwingine. Anaenda on his own. Sawa.
Sasa hadi coach mko na hasira na yeye.
Alafu ameenda huko RB Salzburg huko, amevutwa kazi na Klopp. Klopp alimvuta. Sasa amekuwa backup wa Pep. What the fuck is that?
Na si yako sawa.
That is football.
Okay.
Na si yako sawa, kwani shida yako iko gani?
Sijui mbona hamtakangi kuangalia football hivi. Hiyo ni mboka bro. Hiyo ni mjengo.
Okay, na mbona alikuwa anakata fuem?
Watu wanataka do. Kwani wewe na kwani zile ngora zenye zote umeenda foreman alikuwa anakuongeleshanga vizuri? Si ulikuwa unasemaga siwezi fanyia kile kiforeman kazi na ukichujwa na huyu tunakupata na ule.
Unaenda huko huyo kwa huyo.
Na wewe kwanza wewe ndio fundi wake wa mawe. Acha ujinga. Hii ni mjengo bro. Kila mtu anataka do. Kila mtu ako na familia ya kulisha.
Ah, Pep Lijnders hapo ametuangusha.
So
Unasema hivyo
Shinda hapo.
ulikuwa unataka kuja kwenyu?
na huo foreman huyo mnanyeshewa anawaambia mjenge nyumba haraka muingie.
Z. Alisema I'm going on my own, not as a backup.
Si ameenda backup kwenye kuko na kichele.
Hebu sikia Elijah.
Ati?
Ati foreman anafanya nini?
Huyo foreman mnaambia huyu. Kukianza kunyesha anawaambia mjenge nyumba haraka muingie.
Haraka mbio mbio eh.
Alafu bado unaenda kumfanyia kazi. Wacha ujinga. Hii ni soka bro.
Anyway, kila mtu atuambie
Mahali milk inatoka huko huko.
But kitu kingine fanya ati imagine mimi nasikia kama nimekasirika na Trent hapa.
usikaziri bro.
Yaani huyu jamaa 2 years amekuwa client
Endelea.
Uja move on bana.
secretly.
Move on.
Uja move on.
Move on.
Move on.
For 2 years this man.
Aki mnakuwa salty.
Sasa kitu inanibamba ni ati unachukia Trent na utawatch game za Real.
Unataka Madrid icheze. Unataka Madrid ishinde.
Sinataka kapate injury lakini Madrid ishinde.
Ah.
Fana.
Move on bro, move on.
Fana.
Hiyo atashinda UEFA zingine mkimwangalia tu.
June ni mental health.
Mental health manze, si hata
Na juzi hapa ilikuwa Father's Day. Fathers ni ku move on.
yes.
Move on bana.
Focus.
Tumewarelease Pep Lijnders na Trent Alexander-Arnold.
Move on. Ai.
Move on bana.
Nonsense.
Robertson to Atletico. Here we go.
Huko mnauziaga tu wamefuzu maraito. Na mwalinge pia Nunes.
Anaenda wanamtaka.
Unaona nani anachukua Club World Cup?
Inter Miami, team ya GOAT.
Wanachukua nini?
Oh, eh? Si Club World Cup.
Mikono juu. Anasema anachukua mikono juu.
It's coming to US. It's coming to Miami.
Jesus Christ. It's already there.
It's coming to Miami.
Wow.
Hey.
Wow.
Kijana tu ananifurahisha. Unaona anachukua
Syria.
Madrid.
Back
Surprise team kwa team zenye zote umesikia ziko.
Oh, surprise team. Oh, hapo kwa surprise team.
Inter Miami.
Inter Miami.
Unaona kama itatushtua?
Surprise team hata. Yeah?
Surprise.
Itastua watu.
I think team zote za MLS zitachujwa before group stage.
Surprise team inaweza sumbua watu.
Ah.
Ni Flamengo. Ama hiyo timu ya kina Felipe Melo.
Fluminense.
Fluminense. Surprise team. Boca Junior.
Hata mimi. Hata nilikuwa nataka kusema hiyo
Boca Junior.
Kwani umechange?
Boca Junior. Surprise team.
Mastantuano.
Boca Junior.
Mimi surprise team River Plate.
Mastantuano.
Subuhi.
Hey, ikuwe dabi ya nini Boca Junior na River Plate.
Haya, game ya leo tuko na Chelsea na LAFC. Hiyo ni group D.
8-0.
LAFC.
LAFC most probably.
Chelsea 8.
LAFC 8.
0. Hata watakuwa shoot on target.
Mimi nataka ni right here kwa hii kamera. Mtu achague ana support team gani?
Mimi niko PSG asubuhi.
Real Madrid.
Inter Miami.
City.
Jesus Christ.
City.
Umeona tena nani amesema?
Sionangi mi.
Nakwambia uko na mabreak.
Chaki hapa na mwanwa.
Unaona Cherki? Hata unaona huyo, ile honestly speaking, tunataka hiyo derby mapema.
Usikia alisema aje?
Ati yo, I'm a
Alisema nini?
Anangoja game ya Manchester.
Lyonnais. Ati I was not happy that Lyon was defeated by Man United.
Ndo uwe.
Bro, acheni kuwa sore losers
Guy.
Yeye alisema, yeye hakufurahia the fact that Manchester tulipiga wakati mkake Kenya
hivyo.
Sasa
Tuliua kwa timu.
kajui ball. Sasa juu amekuja City,
anangoja game ya derby to kill
Ati sana
Atauanga.
Manchester.
anangoja derby ndio atuue.
na akatumia hizo word.
Si dabi ongeleleangi.
Tunataka hiyo derby.
Ati I want to kill Man United. We will be here.
Guy, hiyo atapatana na Ugarte, atakushikiwa huko.
Huyo. Tunataka hiyo derby.
Kimua.
Huyo.
The good thing ni huwa msee ako good with both feet, sawa.
Ni ukweli tulimuona.
Good for him.
So haitakuwa rahisi
Kumuua.
kumuua.
But itakuwa rahisi kuwafunga.
Wasijali.
Yeah, scoring kuwafunga nyinyi ni rahisi.
Sisi kuwafunga wao.
The good thing ni
Na yeye kufunga.
Huyo Mori anajua Ahmad.
Very simple pia.
Apatane na Martinez auawe.
Hajapatana na Ahmad, si ndio?
Apatane na nani? So unajua Martinez heri avunjike akikuvunja.
Simio.
Heri akufe akikuvunja.
Amepatana na Ahmad mahali akichipia gola.
na Magoya Dinho. The good thing ni tumefika mwisho wa show.
Kai.
Takuwa na nyinyi.
Ambia watu kwa heri mzee.
Club World Cup. Inter Miami. Vichwa ni 3-3.
Sasa nani atafunga kichwa huko?
Bye. Huko si Messi.
Hiyo TA.
Goat.
Ndio.
Na unasema
The ex that does not want to let you go.
Bro, mimi I don't hate Trent.
You do what?
I hate the fact like huo msee alikuwa busy for the last 2 years but acheze football.
Umesema hapa you hate Trent.
Ndio maana amekuwa na assist 3, 4, learning Spanish.
Bro, mnajuanga na nitarudia tena.
Huo msee aliongea a very fluent Spanish man.
In the
Nitarudia tena.
si ndio?
last 2 years, Trent hajakuwa one of your most important players.
Uongo.
Hii season yenye mmechukua haja contribute.
Bro, assist 6. Trent alikuwa amemaliza na assist 13.
Sojo amemaliza na assist.
13, 14, 15 assist.
Bro, mnajuanga hii ni mjengo kama hizo zingine zote kucheza ball.
So hizo zilienda Riyadh.
Watu wako kazi, watu wako kazi.
Ama mjuangi?
Kajamaa doko ame dribble pass sijui mara 117. Acha nikwambie wewe.
Doko anachangaa karibu kila mtu mwenye anakutana na yeye.
Nizo huyo alichenga aina wapi?
Si kila mtu ako na tiba yake.
Bro.
Lamine hakuwa anachenga kila mtu alafu akakutana na Mendes.
Sa chengi kila mtu.
Saka si alikuwa anachenga kila mtu. Salah si alikuwa anachenga kila mtu alafu akakutana na Mendes akasahau ball.
Anafanywa nini?
Saka alichenga kila mtu nani? Ni Robertson tu.
Kumbe unajua alisimama anaenda huko.
Bro, si nimesema alimtaka.
Anaenda kusimamia Atletico.
Na Martinez alisimamia wapi?
Anaenda kuamkia Atletico.
Since with Liverpool fans, since.
Alimweka position nyingine hapo ya delivery manzi. Ilikuwa goli.
Unacheki kutoka hiyo game.
Robertson
Robertson was shit.
Robertson.
alisahau ball.
Guy.
Sijui alipatana na Starboy.
Ni kupatana mzee, ni ile tu a bad day in office.
Yeah, kulikuwa kubaya. Maliza hiyo day.
Football is my drug. Manchester United are my dealers. Old Trafford is our hideout. England is home. Red Devil is the slogan. Kiburi all the
Mnaona kama Club World Cup itabamba at some point.
No.
Ikifika huko mama.
Uko mbele ni tabamba.
Zi game za kwanza tu ndo zinaboingi.
As long as game iko saa 4.
But wacha tupatane na team zenye sasa zinajua kucheza mpira. For example, Man City na Inter Miami. Bao 16. Sisi Man City tunaenda home happy.
Si ufala wala. Mame kicheza na Man City. Ball position 99-1.
Na ni gola akitoa.
Na Nicola akianza goal kick.
Akianza goal.
Bro.
Si gola akianza goal kick, wao wakianza ball.
Mshaiona Man City wakiwawa wakichengwa ground mzima.
Haya, tupate kwenye social media
Ni Luis Diaz anaweza fanya hiyo kitu peke yake.
Na goat, only
handles zetu ni Game na Ngoma.
Ni Luis Diaz anaweza fanya tu hiyo kitu peke yake.
goat. Only oh,
Mtachat.
Game na Ngoma across all socials.
bro. Na anaanguka peke yake, huyo mwenye anaanguka peke yake.
Utamtext across all socials.
Msije nikumbushe mse kitu.
Like, comment, subscribe.
Eh?
Au show inaisha.
Game ya Man City na Porto, Luis Diaz atoka wapi na bola akafunga?
Wewe niambie juu mimi sikuwatch.
Mimi sijui.
Luis Diaz alikuwa Liverpool hiyo time.
Alikuwa FC Porto, my friend.
Exactly.
Ah.
That's the only guy anaweza fanya hiyo kitu.
Alikuwa wapi?
Tunaongea story ya Luis Diaz mwenye ako Liverpool, mwenye mnataka ku offload. Si kuuza, ku
Hatutaki ku offload.
Ana
offload.
Z. Oh, bro, wachana rumors. Umsa anasikiza Fabrizio Onyango.
rumors nini?
Ndio maana kuna rumors mingi huku. Kwa hivyo mjaka anaitwa Fabrizi.
Bro, Fabrizio Wamalwa.
Onyango.
Fabrizio Wamalwa amka.
Nimekula hivyo mara hata hajadili. Kazi ni kuunda rumors.
We, twende. Twende. Ati.
Social media handles. Game na Ngoma across all socials. Like, comment, subscribe. Tuambie kama unaona kama Club World Cup itaweza manze.
What?
Na una support nani Club World Cup? Ndo mambo iko hivyo live. Tuione manze.
Sema Inter Miami, na usidanganye.
Hakuna kitu kingine tunaona. Hakuna kitu kingine tunaona. Until next time, love football, live football.
Au.
Peace, my bro.